Lakini toka aje performance yake inaonekana kidogo kama imedrop. Kufuatilia kwangu nimegundua kwamba kule alipokuwa alikuwa anafanya sana mazoezi, yaani alikuwa na ufiti kwa 100%.
Ndio.
Hapa alipo inaonekana ule ufiti umepungua. Sasa klabu kwenye kumsaidia imetazama, umeona kwanza sehemu anayekaa si salama, sehemu anayekaa ehe, yupo nyuma hapo pale roundabout pale Kawe, kuna apartment kwa nyuma, unapajua
Mhm. Si salama.
Kawe hiyo.
ndipo anapokaa hapo kijana.
Ehe.
Sema kawe hiyo.
Kawe hiyo
Kawe hiyo.
Awe hiyo bwana wewe.
na unaijua Kawe, Kidi yupo Kawe, sijui kuna
Kawe hiyo.
Ndio.
Kidi, kuna vitu vyote unavyojua yeye ipo Kawe.
Aha. Kawe.
Kijana anakaa hapo na anayekaa nao sasa majambazi kweli katika soka.
Mhm. Mm.
Hao wanakaa nao majambazi kweli katika soka.
Nishamjua huyo.
Ndio.
Sasa wamependekeza kuna uwezekano, yaani wapo kwenye mjadiliano, kuna jamaa yake naona bora wamrejeshe ili aje kuimarisha kiwango chake msimu unaofuata, sababu wametoa pesa nyingi, pesa mingi wametoa, na wanavyoona hivi wachambuzi mnavyomsema,
Mhm. Ndio. Toba.
Yaani wamrejeshe huko alikotoka.
wanaumia wenyewe.
Wamrejeshe alikotoka.
Sasa yule ndo ataweza kumnyosha.
Kuna mwenzake, kuna mwenzie ambaye alisababisha mpaka kuja nchi hii, si alimtoa?
Ngoja. Yule anaweza kumrejesha yule?
Ndio.
Yaani sasa sijajua anamrudisha kama kocha, mimi sijafahamu.
Ata yule unadhani yule anaweza kumnyosha huyo?
Sasa labda unajua kwa vipi, unajua kikaa naye labda sijui lugha moja nini nyumbani nini, kuna
Anaweza.
Ndugu yangu,
misingi atafanyaje? Kwa sababu kumbuka hata mwanzo mwanzo kabla hajaondoka yule mwenzie.
my friend, my friend, mzee wa Kudele,
Unakumbuka ile mwanzo kabla hajaondoka mwenzie alikuwaje?
Mm.
hiyo ya kwamba huyu atamnyosha huyu.
Mm.
Lakini nakumbuka Kitenge kabla ya dirisha dogo ile haijafika, alivyokuja kijana.
Mm. Eh.
Alikuwa anawasha.
Angalia mechi za mwanzo zile. Umeona
Aliwasha
Unajua huyu
mwenyewe
bwana.
ukiachana na Kidi, ukiachana na hivyo vitu unavyovisemea, yule kinachompotosha ni mtee.
alivyoondoka yule tu.
Ah, mte.
Lakini nikupe kidogo.
Mtee mrefu.
Mbona ule mtee nasikia dola 11,000 yote inakwenda kwenye akaunti ya my mom.
Ah. Mm. Mm.
Yaani mama yangu.
Mhm.
Mwenyewe ndio maneno yake hayo.
Mambo ya kimya.
Mhm.
Alafu ile buku tu ndio anabaki nayo.
Mhm.
Tena mimi nasema buku ni nyingi. Mimi nafanya nayo nini buku nyingi.
Alafu unajua yule alivyokujaga, we,
Sasa nashangaa hapo naambiwa kwamba mtee namchanganya.
sikiliza.
Hapana, kuna jambo. Kitenge hiyo kambi inakaa. Nakwambia hapo unapokaa haraka na wamba. Nikikutajia mwamba mmoja unamjua.
Sikiliza mzee.
Nikikutajia mwamba mmoja. Jamani.
Sports Arena.